Ikiwa ni mwendelezo wa kile ambacho amekuwa akikifanya mara zote kwa kila mwaka. Kuna kipindi tulikuwa tukipita kwenye makazi ya waumini kuwapatia futari ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo kwa miaka kadhaa tulipita huko, lakini pia kwa eneo hili nadhani hii si chini ya mara ya pili Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson amekuwa akilifanya. Na siku ya leo tutakabidhi mchele kilogramu 4000 pamoja na tende boksi 63. Na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson anaomba mchele huu na tende hizi zizifikie zile kaya zisizojiweza kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Namshukuru sana Mheshimiwa Spika kwa niaba yangu mwenyewe, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mbeya na Waislamu wote kwa ujumla kwa hili alilotufanyia na ambalo kitendo chake hiki cha leo si cha mara ya kwanza. Mheshimiwa Spika, kama alivyoeleza mwakilishi wake hapa, kwetu sisi hapa ni mara ya pili kuleta mzigo huu, lakini katika msikiti huu mkuu ni mara ya pili, lakini kabla ya hapo tumeshawahi kupokea katika msikiti wetu mwingine wa Forest pale, ikiwa mimi mwenyewe nilipokea mzigo huo, na vile vile mwendelezo wake wa siku za nyuma alikuwa anapelekea kaya tofauti yeye mwenyewe moja kwa moja. Kwa hivyo hii inaonyesha namna gani Mheshimiwa Spika alivyokuwa na upendo kwa watu wake wa jimbo lake, alivyokuwa anathamini na kuona umuhimu wa kumcha Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu jambo hili analifanya huku akijua nawafanyia hawa na wafanyia wapo katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu, jambo la ibada ya mfungo. Kwa hiyo ni wazi tunaona namna gani ni mtu mwenye hofu ya Mungu. Na Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake anasema, wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu anamsaidia mja pale mja anapokuwa anamsaidia mtu mwingine. Kwa hivyo hakuna shaka kabisa kwamba kwa hili alilolifanya au kwa haya anayoyafanya, kwa sababu si jambo la kwanza hili, mengi anayafanya, kwa haya anayoyafanya basi hakuna shaka kwamba Mwenyezi Mungu atamsaidia sana, Mwenyezi Mungu atamuinua sana, Mwenyezi Mungu atamhifadhi na kila balaa na kila shari na kila husda na kila uadui. Na sisi kama watu wake wa jimbo hili tunaomba sana Mwenyezi Mungu amfanyie hayo kiongozi wetu huyu. Na kama alivyoeleza mwakilishi wake kwamba Mheshimiwa Spika anaomba vitu hivi vifike kwa wale wenye kustahiki. Kwa hilo naomba nitoe ahadi kwamba litafanyika hivyo, na kwa kuwa si mara ya kwanza, nadhani kuna ushahidi wa kutosha kwamba tunafanya hivyo. Tutawafikishia wastahiki na watatumia kwa mahitaji yao, watatumia kwa ajili ya iftari na mahitaji mengine. Hatutawapelekea wale ambao tunaona wanajitosheleza. Walengwa tutawafikishia kama mwenyewe alivyotoa anavyohitaji.
Sababu zote za kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema na uongozi uliotukuka katika mkoa wetu wa Mbeya pamoja na Tanzania kwa ujumla. Baada ya kusema haya, naomba sasa nikukaribishe Mheshimiwa Shekhe kwa ajili ya kutuongozea dua ambayo itamgusa kama tulivyosema mheshimiwa huyu, lakini kipekee usiwasahau vijana wetu.